Wengi wetu tumeshuhudia matukio mbalimbali ya ajabu yaliyowahi kutokea kiasi cha kuacha maswali mengi katika vichwa vyetu, huku kila mmoja akiwa na mtizamo wake juu ya matukio hayo. Matukio hayo yanatupa nguvu na imani ya kuwa ipo nguvu isiyoonekana iliyo nyuma ya mambo mbalimbali yanayotokea duniani. Makala haya yanakuvusha anga hadi katika taifa la Marekani, ambapo tukio la muujiza limetokea katika jimbo la Hawaii na kuacha watu midomo wazi. Ni tukio gani na ilikuwaje? Kaa tayari, usiende popote. Nikufahamishe, ili kuendelea kuwa karibu na channel hii, hakikisha una subscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya. Siku kadhaa zilizopita katika kisiwa cha Maui, jimbo la Hawaii nchini Marekani, kumetokea janga kubwa la moto wa porini ulioua zaidi ya watu 100 na kuteketeza zaidi ya majengo 1000. Moto huo umekuwa hatari kweli kweli na unatajwa kama ndio janga baya zaidi kuwahi kutokea kwenye kisiwa hicho tangu kimbunga cha tsunami kutokea na kuua watu 61 mnamo mwaka 1960. Chanzo cha moto huo mkubwa ulioteketeza eneo kubwa la kisiwa hicho bado hakijafahamika, na mamlaka za eneo hilo zimeendelea na uchunguzi kubaini sababu ya kuzuka kwa moto huo. Katika eneo ambalo moto huo umeteketeza kila nyumba iliyokuwepo katika eneo hilo, lipo jengo moja tu ambalo lenyewe halikuguswa na moto na limebakia peke yake likiwa limesimama imara. Jengo hilo ni jengo la kanisa Katoliki. Kanisa hili limebakia salama kabisa, yaani halikuguswa kabisa na moto huo, jambo ambalo limewaacha watu na mshangao. Wapo ambao wanasema kuwa huu ni muujiza kutoka kwa Mungu na ishara ya nguvu alizonazo katika dunia. Kanisa hili linafahamika kama Maria Lanakila, ikiwa na maana ya Bikira Maria wa Ushindi, na limejengwa mwaka 1846 ambapo lina miaka 177 tangu kujengwa kwake. Ukitazama katika video na picha mbalimbali ni kuwa moto umeunguza majengo yote yaliyokuwa jirani na aliyolizunguka kanisa hilo, lakini moto huo haujagusa chochote katika kanisa hilo na kulifanya libaki salama salimini. Mmoja wa wachungaji katika eneo hilo anasema kuwa huu ni muujiza wa kipekee na kwamba walishangaa kuona habari hizo na kuona picha za kanisa hilo likiwa pekee limesimama huku majengo yote yaliyolizunguka yakiwa yameteketea kwa moto. Kanisa hilo ndilo limebakia eneo la wakazi mbalimbali walionusurika kufika na kufanya ibada na kukiombea kisiwa hicho dhidi ya janga hilo la kihistoria. Hata hivyo, hili sio tukio la kwanza la miujiza kuwahi kutokea nchini Marekani. Tukio kama hili lilijitokeza pia wakati wa mashambulizi ya Septemba 11 kwenye majengo ya World Trade Center, shambulizi lililoua zaidi ya watu 2900 na kuharibu majengo na miundombinu iliyokuwa katika eneo lile. Lakini cha kushangaza ni kuwa kanisa la St. Paul's Chapel la parokia Trinity lilinusurika kwa muujiza bila hata dirisha lililovunjika wakati wa magorofa ya World Trade Center yalipoanguka. Kanisa hilo liligeuka kuwa mahali pa kimbilio kwa watoa huduma za dharura, ikiwemo wafanyakazi wa misaada na raia wa New York ambao walifanya kazi ya kuokoa watu kutoka kwenye kifusi cha eneo la tukio. Haya, kwako wewe mtazamaji wangu, ni tukio gani unalolikumbuka ulilowahi kulishuhudia lililokufanya ushangae Na uone ni tukio la muujiza? Niandikie katika upande wa comment hapo chini. Usiache pia kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya.